Wakenya watalazimika kugharamika zaidi baada ya bei za mafuta kupanda katika tathmini mpya iliyotangazwa na Halmashauri ya Kudhibiti Bei za Nishati na Mafuta EPRA siku ya Jumatatu. Kulingana na tathmini hiyo, bei hizo mpya zitaanza kutekelezwa Julai 15 hadi Agosti 14 mwaka 2025. Kwenye taarifa ya EPRA, bei ya lita moja ya Super Petrol imeongezeka kwa shilingi 8 na senti 99, mafuta taa kwa shilingi 8 senti 67, huku dizeli ikiongezeka kwa shilingi 9 na senti 65. Jijini Nairobi, lita moja ya mafuta ya Super Petrol itauzwa shilingi 186 na senti 31, dizeli itauzwa kwa shilingi 171 na senti 58, nayo bei ya mafuta taa kuuzwa kwa shilingi 156 na senti 58. Mjini Mombasa, lita moja ya Super Petrol huku dizeli na mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 183 na senti 2, 168 na senti 30 na 153 mtawalia. Jijini Kisumu, wateja watanunua lita moja Super Petrol kwa shilingi 186 na senti 15, dizeli kwa shilingi 171 na senti 78 na mafuta taa kwa shilingi 156 na senti 83.
Tumesikia hiyo maneno ya kwamba diesel, serikali inaenda kuongeza diesel, na ni kustuka, tunastuka.
Hii gari iwezi kaweka pesa ya mwenyewe na mafuta inaenda ikiongezeka. So sasa sisi tukiwa kama madriver tunaumia sana.
Hii town tulikatazwa kuingia, biashara ndio hiyo, tukishikwa na kanjo. Sasa mafuta ndio hiyo wameongezea.
Sasa kama ni customer amesonga na analipa chwani. Sasa chwani mimi nabaki.